Mimi naitwa Askofu Bazil Kashumba kutokea Arusha. Ningependa kutoa mashauri kadha wa kadha kwa Mheshimiwa Rais, Rais mwenye hekima na busara. Kanisa ni nyumba ya Mungu na msikiti ni nyumba ya Mungu.
Ebana, kufuatia kufungwa kwa kanisa la Askofu Josephat Gwajima wa nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa maeneo ya Kawe. Sasa kuna viongozi kadha wa kadha ambao wamejitokeza paruanja na kuiomba serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuruhusu kanisa la Gwajima kufunguliwa na waumini waendelee na mishe zao pasi na woga. Sasa kuna video ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii za viongozi mbalimbali ambao wanarai Rais Samia Suluhu Hassan kuachilia kanisa la Gwajima watu waendelee na maombi. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea nyuma pazia. Kanisa lilifungwa na maafisa wa polisi pia walifika katika eneo husika kuhakikisha kuwa kanisa lile limefungwa, na kiongozi wao pia ambaye anajulikana kama Gwajima, wakati huu inasemekana kuwa bado watu hawajui mahala yupo, lakini kuna wakili wake ambaye amejitokeza paruanja na kusema kuwa Gwajima yupo salama kuzidi usalama wenyewe. Kwa hiyo wakili wake anasema kuwa Gwajima yupo na watu wasiwe na shaka kuhusu mahala yupo. Sasa ishu hii imepelekea wengi kuikashifu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Wanasema kuwa ile hali ya kuwa na uhuru wa kuabudu ni kama inajaribu kulemazwa nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna video moja ambayo inatembea kwa kasi zaidi ya askofu kutoka maeneo ya Arusha ambaye anajulikana kama Bazil Kashumba. Sasa askofu huyu ameiomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ifungue kanisa la Gwajima ndiyo angalau waumini waendelee kupata chakula chao cha kiroho.
Mimi naitwa Askofu Bazil Kashumba kutokea Arusha. Ningependa kutoa mashauri kadha wa kadha kwa Mheshimiwa Rais, Rais mwenye hekima na busara. Kanisa ni nyumba ya Mungu na msikiti ni nyumba ya Mungu. Ni mahali ambako sisi ambao tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu tunakwenda kumwabudu Mungu kupitia kwenye madhabahu iliyoko kanisani au iliyoko msikitini. Ndani ya nyumba ya Mungu kuna madhabahu mle ndani, mahali ambako sisi tunakwenda kukutana na Mungu na kumwabudu Mungu, na tunapeleka hoja zetu kwa Mungu na Mungu na yeye sisi anatupa majibu yetu. Ndio maana huwezi kuona ng'ombe anakwenda kanisani au mbuzi anakwenda kanisani au msikitini. Kwa maana hiyo sasa, nakuomba sana Mheshimiwa Rais, kwa hekima zako na busara zako ambazo nina uhakika umezipata msikitini, umelelewa msikitini, ulikuwa unakwenda msikitini ukafundishwa hizo busara ulizonazo, huo uvumilivu ulionao umeupata kutokea msikitini ambao kuna madhabahu. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais, fungua kanisa la Ufufuo na Uzima ili watu waendelee kukutana na Mungu. Mungu ndo chanzo cha uhai, Mungu ndo chanzo cha afya, Mungu ndo chanzo cha uzima. Na Mungu huyu ili ashuke lazima apitie madhabahuni ndani ya kanisa au ndani ya msikiti. Asante Mheshimiwa Rais, najua umenielewa na utalitekeleza kwa haraka.
Sasa wengi wamekuwa wakiongelelea ishu hii na inaonekana kuwa kuna wale ambao pia wamekwazwa na ile hali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufunga kanisa la Askofu Josephat Gwajima. Sasa mmoja wa viongozi hawa ni naibu mwenyekiti wa chama cha Chadema nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama John Heche. Sasa John Heche anasema kuwa ile hali ya kufunga kanisa la Gwajima so jambo jema, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafaa imwachilie kanisa lake liendelee na mishe zao pasi na woga. Kwa hiyo tumejaribu kudadavua mengi kufuatilia ishu hii angalau tupate kujua hali nzima inakuwaje na zile pembejeo ambazo wanajaribu kuweka kuhakikisha kuwa waumini katika kanisa la Gwajima Wameendelea na mishe zao pasi na uoga, na vilevile kiongozi huyu pia amepewa nafasi ya kusema kile ambacho anajihisi ya kuwa kinazingua katika nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hapo mwanzoni sababu ambazo zilimpelekea yeye kanisa lake kufungwa ni ile hali ya yeye kujitokeza paruanja na kuongelelea ishu ya utekaji na ile hali ya watu kupotea, watu kuuawa nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na akajaribu kupeleka kidole cha lawama kwa Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wake nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo pia alipeana mfano akasema kuwa itakuwaje pale ambapo mwanawe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Abdul, mwanawe Mama Samia Suluhu Hassan atakapotekwa na kuumizwa, teza maisha, itakuwaje hali kama ile? Sasa kuna wale viongozi ambao walikuwa wanajihisi ya kuwa Gwajima hakuongea vizuri ama huo mfano ambao waliutumia haukukuwa mfano mzuri kwa kiongozi ambaye wengi wanafata vitu ambavyo anavisema. Sasa huyu ni kiongozi wa kanisa nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge maeneo ya Kawe, na inaonekana kuwa tamko lake lilimkwaza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama wana CCM, chama tawala nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhusu tamko lake la utekaji, kwa maana alikuwa anadai ya kuwa ana listi ya wale ambao wametekwa. Alikuwa anasema ni listi ya watu zaidi ya 83 watu ambao wametekwa, wengine hawajulikani waliko, wengine pia waliuawa na wengine pia walitekwa na kupigwa, kuumizwa na kuachiliwa huru. Sasa ni ishu ambayo Watanzania wamekuwa wakiongelelea na watu wengi pia wamekuwa wakiongelelea ishu hii, kwa maana ukiangalia kwa undani unapata kama ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa wananchi wako salama kuzidi usalama wenyewe, na vile vile wananchi pia wamenawiri, kwa maana hivi ni vitu ambavyo serikali ama wale ambao wanapewa nguvu ya kulinda nchi ama kupeana uongozi huwa wanaomba wakati wanafanya nini, wanapiga mishe zao za kampeni wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo ni nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na askofu ambaye anajulikana kama Bazil, askofu kutoka maeneo ya Arusha, ameomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kufungua kanisa la Gwajima ndio angalau wananchi kutoka sehemu zile wapate hali ya kupata chakula cha kiroho na waendelee kumwomba Mungu wao. Kwa hiyo nimekuwekea video hii ya askofu wa maeneo ya Arusha ambaye anajulikana kama Bazil akiongea kwenye video alikokuwa ndani ya gari lake, anaongea na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhusiana na ishu ya kanisa la Gwajima kufungwa na waumini kukosa mahala ambapo wanaweza fanya nini, wanaweza pata chakula chao cha kiroho. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga Tube Media na Simulizi KE. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.